So sasa hivi una band yako mwenyewe kabisa ama unachukuaga tu katika kipindi fulani?
Band iko band ambayo nafanya nao kazi, lakini bado I'm searching for the band.
Ah, okay.
Hiyo itakuwa ni tutawajulisha hivi karibuni, lakini nahitaji watu ambao nitawakubali mimi, sio kila mtu anajua kupiga.
Bendi yako kabisa. Oh, no. Oh, yeah, sure.
Mimi nitawakubali wanaojua kupiga, nitawapitisha na nini, nitafanya band search. Kwa hiyo nitawajulisha kila kitu.
Okay. Okay.
Yeye anafanya live band.
Live band sasa. Okay, Lupela, wimbo ambao tumesubiri kwa muda mrefu umekwisha toka, umetoka na video yake na nini. Kwa msikilizaji ambaye anasikiza show hii angependa ajue kwanza Lupela ni nini? Ni idea ilitokaje? Kujaje kwanza?
Idea ilikuja kwa Alikiba. Alikiba alikuwa na nyimbo yake moja alikuwa anaimba, wakati anaimba akaanza pokea zangu salamu, sijui na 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 na. Yaani kuna melody fulani ambayo alikuwa anaitumia.
Yeah.
Sasa mimi wakati nakwenda studio kwa Abidadi, kuna beat moja iliyowekwa.
Okay.
Nikaingia hivyo, nikaimba tu kama nyimbo, kama utani kwa Alikiba.
Yeah.
Nikapata ka melody kazuri, nikaimba pokea zangu salamu wangu mimi, mambo ameshakuwa, nahitaji kukuoa. Kwanza we na mume, utambe na uringe, na mimi niwe na mke, ili unichunge. Yani ikatokea hapo hapo.
Yeah.
Kama basi turekodi, mbona kama nzuri. Tukafanya basi kakaa kademo kademo, kesho nikaja nikamalizia ngoma. Ikaishi jamaa ka, unajua ukiwa kitu kitamu kitamu unakuwa na hamu.
Kiishe. Yeah.
Ehe, kwa hiyo jamaa akajitahidi kufanya kazi akaitengeneza ikawa fresh. Abidadi yani producer ambaye yani sijui ni mkali ambaye sidhani labda kama ana talent ambayo inaendana na mimi.
Ni mkali sana.
Kwa hivyo yani sielewi.
Mnaelewana sana eh?
Tunaelewana sana. Kwa hivyo kitu ambacho nilichofanya nifanye vile vile nilivyokuwa nataka mimi.
Okay.
Alitengeneza ngoma nzuri na baada ya hapo, so mimi nilikuwa ni ambassador wa World Aid.
Yeah.
World Aid ndio walivyokuwa wamesikia ile nyimbo. Wakati tumekwenda kwenye research ya kukagua wanyama ambao ni tembo ambao wanauawa sana.
Yeah.
Kufika kule tukawa tunasikiza nyimbo usiku, wakati tunapata dina, wakaipenda ile nyimbo. Wakasema kwani tufanye video hii? Na nilikuwa na directors pale.
Oh.
Wale directors wakasema mimi nitaandaa watu na watu wa setting, watu wa kucheza na kila kitu na kile. Na basi sawa, sisi tutamaliza vitu vingine. Wakasema basi sawa.
Ah.
Ndio wakani invite kwenda LA, Los Angeles, tukafanya ngoma hiyo, tuka record kila kitu, mambo yakawa muki day. Na video imetoka kama ulivyoiona, quality na kila kitu imefanywa na professionals.
Okay.
Kila mtu alifanya kazi yake. Kama ni dancer, ni dancer professionals. Watu wa light walikuwa professionals. Shooter yule mtu wa cameraman alikuwa professional, director vile vile professional.
Yeah.
Yani mpaka yule anayeset yani location professional.
Yeah.
Umeelewa? Stylist ma professional. Kila mtu alikuwa yuko katika kazi yake. Kwa walikuwa wamewahaya ili kupata kitu ambacho kitaleta utofauti, kwa sababu kila mtu anajua nini anafanya.
Yeah. How come pamoja na kwamba video imefanya na watu professional kama hao, lakini kuna watu wanasema video sio nzuri?
Kwa sababu sio ma professional.
Sasa sio professional. Okay, nimependa hilo jibu.
Yeah, sikia ngombe, unajua kuna watu wanaojua kazi na wasiojua kazi.
Yeah. Yeah. I see.
Huwezi kumlazimisha mtu.
Yeah.
Mwache.
Yeah.
Ila kazi imefanywa na inaridhika, na iko kwenye kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Umeelewa? Kama kala kama zile ni lazima umix taa zile kutengeneza, lazima yani ni hatari.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu walichukua muda, unajua watu walichukua muda kuset na kurekebisha kila kitu. Ilichukua one day.
Oh, yeah. Oh, unaona sasa eh?
Mimi niko nimefika hiyo siku ya kwanza, bwana Ali, sisi tuko huku
Weka mambo sawa.
tunaweka mambo sawa. Ikafika mpaka siku ya kushoot, nikaja nikashoot saa 6 mchana wakati tulipanga shoot asubuhi.
Ah.
Wakaniambia bado mambo hajatimia. Tuna set lights hapa na tunarekebisha. Kwa sababu ile elevator ambayo nimetokea pale ndani pale. Ile elevator.
Yeah, ile ile.
Ile imewekwa katika location.
Ah.
Ilitolewa ilikotoka huko kaenda kuwekwa na waka set light ukaona mpaka nimetoka, ukahisi kama nimetoka kwenye gorofa.
Hello, ikafungwa pale. Yeah, sure.
You know, nikaingia pale, niingia kwenye dance floor.
Eh.
Uone kama ni vitu unique sana mzee.
Ah, kweli, kweli.
So yeah.
Yeah. Video nzuri, honestly speaking. Aya, turudi kwenye ile party ya Wild Aid ambayo ulikutana na Maggie Q, ukakutana na Fergie. Ulipiga nao picha wale madada wale.
Yeah, Fergie, yeah.
Ulipiga nao story mbili tatu wale.
Yeah, tuliongea na Fergie akawa yuko interested kufanya nyimbo na mimi baada ya kuona performance yangu ya performance yangu niliperform vizuri pale kwa sababu nyimbo ambayo nilikuwa nimeiperform vile vile ilikuwa ni Lupela.
Really? Hicho kitu poa sana mzee. Eh.
Ambapo kesho yake nikawa na shoot video.
Ah, okay. Go to shoot video. Okay. Kwa Fergie ilikuwa ni unajua sometimes wasanii anything can happen.
Anything can happen mzee. Anyway, anything can happen.
Wewe usijali na mtu.
Okay.
Just hold.
I see.
Yeah.
Okay, katika hiyo ubalozi pia umekutana na Lupita Nyong'o.
Yeah.
Na kuna zile picha ambazo mliona ongea na mama yake na kaka yake na nini.
Ndio.
Yeye na wewe na Lupita pia mpiga story mbili tatu.
Ndio.
Okay. Ni mtu aina gani na mliompiga story gani?
She's so lovely. Yani yuko mtu poa, yuko chilled na very very, yani she's so wise.
Okay.
Yani ni msichana fulani anajielewa sana na she's very proud of Africa.
Kanajielewa sana.
She's very proud of nchi yake Kenya, East Africa actually.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo anafanya kwa ajili ya watu wake wa karibu wa Afrika na nini. Unaona, mimi mwenyewe I'm proud of her.
Okay.
Kwa hivyo I believe hata Waafrika wote wako proud na yeye.
Yeah. Kabisa kabisa.
Unajua, kwa sababu ameturepresent vizuri.
Yeah, kweli. Akatubeba sana.
Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. Na yeah, najisikia vizuri kufanya naye kazi kwa sababu yeye ni global icon, wa World Aid.
Okay. Yeah. Yeah.
Na mimi nikiwa kama ni nawakilishi Tanzania, ni ambassador wa Afrika, na nasimamia Afrika nzima na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. So kinachofuata nini, Kiba?
Waangalie video.
Okay.
Angalia video ya Lupela tayari imeshatoka on YouTube, my channel Alikiba, ukisearch pale Alikiba Lupela inatoka video.